إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu aliyetukuka, wasia ambao nahitajika mwanzo kabisa kuipa nafsi yangu juu ya jambo hilo. Na katika sura Muhammadi kwa siku ya leo tutaondokea aya nambari 24. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mola wetu mtukufu katika aya nambari 24 kwenye sura hiyo anaeleza ya kwamba afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Hapa kwa hakika panazungumzwa watu maalum. Watu wenyewe walitia katika Uislamu kwa majina yao na kuonyesha baadhi ya vitendo ambavyo vitaonekana kwamba hawa ni Waislamu waliokuwa safi kabisa. Aya hii wanaguswa hasa wale ambao wanafiki, na wanafiki hao si kwamba wale ambao walikuwa Maka tu, bali hata wale ambao tunaishi nao wanaingia katika aya hiyo, bali hata sisi ambao tunaingia misikitini na kusali, basi tunaingia kwenye aya hiyo kwa sababu aya yenyewe ni amun, imekusanya watu wote. Wal ibratu bil umum, na mazingatio kwenye sheria Mwenyezi Mungu hasa yanayogusa watu wote, la bi khususi sababi, haihusishwi kama labda pengine imeteremka kwa watu fulani, kwa hiyo wengine haiwahusu. Allahu tabaraka wa taala Anaeleza kwamba afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi kwa nini binadamu wengi hawaizingatii kabisa Qur'ani tukufu? Kisomo cha kimaajabu, kisomo cha miujiza. Mola wetu anashangaa inakuwa kuwaje mpaka ifikie wakati mtu anasomewa Qur'ani asizingatie kabisa, aondoke pale, aondoke mtupu kama alivyokwenda, akuondoka na lolote. Am ala qulubin, lakin sababu ipo, kumbe kwenye nyoyo zao, kwenye nyoyo aqfaluha, kuna makufuli, milango imefungwa, kwa maana maneno hayo hayapati kupenya katika nyoyo hizo, ndiyo maana watu waweze kufahamu. Inafikia wakati mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaufunga kabisa kabisa moyo wake, milango yote ya kuweza kupokea maneno ya kheri, basi milango hiyo Mwenyezi Mungu anaitia makufuli, anaifungilia mbali. Kwa namna hiyo haliwezi kupita jambo lolote la kheri, ila labda maovu. Maovu yanapokelewa kwa haraka sana na kupendwa sana, lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kabisa kabisa kupenya kwenye nyoyo ambazo Mwenyezi Mungu amefunga nyoyo hizo. Mwenyewe ameeleza katika sura Isra aya nambari 89 akasema kwamba walaqad sarrafna linnasi, kwa hakika tumebadilisha namna mbalimbali kwa watu, fi hadha alqurani, kuhusu kisomo hichi, min kulli mathal, tena kila mfano tukaweza kumpigia binadamu. Faaba, lakini wakakataa, aktharu nnasi, watu wengi wakakataa, illa kufura, labda kuingia katika ukafiri labda hapo. Lakini watu wengi kabisa kabisa wanakubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumkataa, kumkufuru, sherehe zake hawazitaki kabisa. Na katika sura Taha Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waqad atainaka min ladunna dhikra, kwa hakika tumekupa wewe Muhammad kutoka kwetu sisi ukumbusho. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, yoyote ambaye ataudharau ukumbusho huo atabeba mzigo mzito siku ya kiyama wa madhambi. Na katika upande mwingine akasema ya kwamba yoyote ambaye atamtawalisha shetani kumfanya ndiyo rafiki wake akampoteza katika mambo ya kheri, ama kwa hakika fasaa qarina, rafiki huyo anakuwa ni mbaya sana. Basi afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi inakuwaje mpaka binadamu anasomewa maneno Mwenyezi Mungu halafu hayazingatii? Inakuwa kuwaje? Sababu ipo. Am ala qulubin, bal kwenye nyoyo aqfaluha, kuna makufuli ambayo Mwenyezi Mungu kaweka mazito sana. Ile kitendo cha kuwa binadamu hamkubali Mola wake, basi Mwenyezi Mungu anachokifanya anapiga makufuli katika moyo huo, hata ulinganiwe namna gani unakuwa husikii wala hukubali kabisa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu moyo tayari ashaufunga. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika ya wale ambao wamerejea nyuma kurudi katika Uislamu wakapenda mambo ya ukafiri, mambo ya unafiki, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwabainikia wao uongofu, baada ya kubainikiwa wao na njia iliyokuwa sawa. Ash-shaytanu, hilo sio bure. Ile kitendo cha kwamba mtu ashalinganiwa katika mambo ya kheri halafu ukamuona kwamba anazama katika maovu, hilo jambo sio jambo la bure. Ashaitanu sawala lahum, shetani kawapambia hilo. Wa amla lahum, na kapuruzia muda kwamba muda upo, mtatubia baadaye. Kwa sasa unaweza kwenda katika mambo yako bana, wasikushughulishe kwa sababu muda upo, ndo kwanza upo kijana, hakadha.
Ndio utawaona watu kike kiume, hususan waliokuwa vijana kike kiume, wanazama katika maovu, wanategemea kwamba akifika mtu kwenye utu uzima, hapo tena ujana ushamtoka, ndo hapo tena atatafutwa, atakumbukwa yule muumbaji, atakumbukwa yule mwabudiwaji ambaye ni Allahu azza wa jalla. Dhalika, yamekuwa hayo, wamepoteza namna hiyo, biannahum, kwa sababu wao zimefungwa nyoyo zao kutiwa makufuli. Biannahum, kwa sababu watu hao, qalu, walisema maneno yafuatayo, lilladhina, walisema kuambia wale ambao karihu ma nazzala Allah, wamechukia yale ambayo Mwenyezi Mungu kayateremsha. Nani yao? Yani makafiri. Wanafiki walisema kuambia Mayahudi na Manasara pale Madina, sanuti'ukum fi ba'd al-amri, msiwe na wasiwasi nyinyi, takukubalini kwenye baadhi ya mambo. Iwapo labda hapa Muhammad atawatoa na kuwafukuza katika mji huu wa Madina, basi sisi tutakuwa pamoja na nyinyi, na kama labda pengine kutakuwa na mambo ya kwenda vitani, sisi tutawashawishi Waislamu, tutawashawishi waumini wasende, tutakuwa pamoja nao. Sisi tutatafuta sababu za kuweza kukaa, halafu tutawatia sababu nyingine waumini wasende katika vita hivyo. Sanuti'ukum fi ba'd al-amri, sisi tutakubali katika baadhi ya mambo. Na katika sura Al-Hashri Mwenyezi Mungu amesema, walisema wanafiki kuambia makafiri, la in ukhrijtum, kama mtafukuza hapa Madina, la nakhrujanna ma'akum, sisi tutatoka, tutamwachia Muhammad na mji wake atawale. Maana ametoka kwao Maka huko, amekuja hapa, kila kitu ni yeye tu. Basi la in ukhrijtum, kama mtafukuza hapa Madina, la nakhrujanna ma'akum, sisi tutatoka pamoja na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, na sisi wala hatawatii hatamtii yoyote dhidi yenu, kwamba labda pengine wamekuja kutuuliza hapa makafiri wana njia gani, wamepanga mipango gani. Sisi hatutotoa siri aina yoyote kukuhujumuni nyinyi kabisa, tuko pamoja na nyinyi. Ameyazungumza hayo Mwenyezi Mungu katika surati al-Baqara aliposema, wa idha khalau ila shayatinihim, wanapoenda kwa makohani wenza wao, qalu inna ma'akum, husema kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustaziun, sisi walioamini msione kwamba tunakwenda kule kusali kuhudhuria darsa mbele ya Mtume, tunafanyia stizai tu na kuweza kupata siri angalau kuja kujipanga upya zaidi. Basi dhalika, yamepigwa makufuli nyoyo zao, biannahum qalu, kwa sababu hawakuwa wa kweli, walisema kuambia lilladhina karihu ma nazzala Allah, kuambia wale ambao wamechukia sheria aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sanuti'ukum fi ba'd al-amri, msiwe na wasi, takukubalini sisi, tutawajengea hapa, tutakaribisha mitaani kwetu humu, tutawatii katika mambo yote, katika hatua zote ambazo wanapiga Uislamu, sisi tutakuwa pamoja na nyinyi kuwaweza kuwakalia hawa na tutakaribisha kwenye mitaa yetu. Wallahu ya'lamu israrahum, wao wanafanya vile, lakini Mwenyezi Mungu anajua bajeti zao, anajua siri zao, jinsi wanavyopanga na wao. Kwa nini? Wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Mwenyezi Mungu yeye anajua kabisa maadui zenu Waislamu waumini, anawajua maadui zenu upande wa wanafiki na anajua maadui zenu upande wa makafiri. Mwenyezi Mungu anajua. Wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira, na inatosha kabisa Mwenyezi Mungu kuwa ni msimamizi wa waumini mambo yao, na ndo inatosha kabisa Mwenyezi Mungu yeye kuwa ndiye mwenye kuwanusuru waumini, hakuna mwingine. Tayib, basi innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika wale ambao wamerejea kwenye Ibada zao za kikafiri, wakawa ni makafiri kwa sababu ya unafiki walionao. Ash-shaytanu sawwala min ba'di ma tabayyana lahum al-huda, baada ya kuwabainikia wao uongofu, baina ya kuwa mtu tayari ashapelekea kauli ya Mwenyezi Mungu, ashapelekewa kauli ya Mtume, ni kitu chenye thamani sana hicho, yeye anadharau kabisa, si bure. Ash-shaytanu sawwala lahum, shetani kawapambia maovu yao. Wa amla lahum, na akarifushia muda kwamba nyinyi baadaye mkisema kwamba muondoke hapa, mtakuja kupata mamlaka, mtakuwa ndio washindi, mtakuwa ndio mabwana wakubwa hapa, mtatawala vile ambavyo mnapenda nyinyi. Wa amla lahum, kaarifushia muda, kapa matumaini. Hilo limekuwa kwa sababu qalu lilladhina karihu, walisema kuambia wale ambao wamechukia ma nazzala Allahu, yale ambao Mwenyezi Mungu akateremsha, sanuti'ukum fi ba'd al-amri walau annahum, lau kama wao wanafiki na makafiri, fa'alu ma yu'adhuna, walitekeleza lau kama wangali kubali, wangali itikia yale ma yu'adhuna bihi, wanaowaidhiwa na Nabii Muhammad, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora kwao, wa ashadda tathbita, na ingelikuwa ni chombo kilichokuwa na nguvu katika kuthibitisha imani zao kumkubali Mwenyezi Mungu, lakini hawakuwa tayari. Wa idhan, na kama ingefanya hivyo Waislamu wanafik, la atainahum min ladunna ajran adhima, tungaliwapa kutoka kwetu sisi malipo makubwa, wala hadainahum, na tusingaliwaachie bure, tungaliwaongoza wao siratan mustaqima, njia ambayo imenyooka. Ikiwa huongozi katika njia iliyokuwa imenyooka kabisa, ni kwamba katika moyo wako kuna alama ya unafiki. Mwenyezi Mungu hakubali kabisa kukupa chombo hichi chenye thamani sana, wala hakihitaji labda pengine uwe na elimu nyingi, hapana. Ile kuweza kumkubali tu Mwenyezi Mungu, basi yeye anakumiminia tu. Fakaifa, basi itakuwaje idha tawaffatuhumul malaikatu, watu hao wanafiki watakapofishwa na malakul mauti pamoja na wasaidizi wake malakul mauti huyo, yadribuna wujuhahum, watakuwa wanapiga kwenye nyuso zao, wa adbarahum, na kwenye migongo yao. Malakul mauti huku anatoa roho, anampiga munafik na kafiri kwenye uso wake kwa kipigo cha kimalaika, kwa nguvu za kimalaika. Wa adbarahum, na pia hata kwenye migongo yao, basi watakuwa wanatandikwa viboko vibaya sana. Huku mnamtazama mwenzenu anababaika huku na huku, lakini kumbe mwenzenu bana, tabu anayoipata pale, anakula kipigo kikubwa cha kimalaika. Nyinyi mliopo pale hamwezi kuona habari hizo. Kilipo hichi cha kutandikwa viboko wakati anakufa mtu kitandani ni kilipo cha wale ambao wanafiki wasiomkubali Mwenyezi Mungu vizuri. Hawa kwa hakika kifo chao kinakuwa cha hatari sana, wanateseka sana, wanakula viboko sana, kwenye nyuso zao wanapigwa mtu mara liko upande, akiwekwa huku malaika naye anamtandika viboko kwenye mgongo. Hakadha dhalika, yamekuwa hayo, wametandikwa viboko namna hivyo, biannahum, kwa sababu wao ittabau ma askhata Allah, wamefuata yalomkasirisha Allahu mola wetu mtukufu, wakarihu, na wakachukia kabisa kabisa ridwanahu, zile radhi zake, jinsi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu wamechukia sana. Ila kitendo cha kuonekanika binadamu mtaani anamkubali Mwenyezi Mungu, hilo jambo kwa hakika wengi hawapendi, wanachukia sana. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu akabatilisha matendo yao, akaporomosha matendo yao kabisa kabisa, hakuna thawabu. Hii ndiyo faida ya kwa kila ambaye munafiki, si kwamba labda atakuwa yuko pale Maka tu au Madina tu, hapana. Hata kama yuko kwenye nchi hii akiwa yeye ni munafiki, atakapoondoka duniani kipigo atakachokipata kabla Kwenda kaburini, basi anaondolewa hapa kwa kupigwa na malaika wakati anakufa, kwenye uso wake na kwenye mgongo wake anapigwa mtu kabisa kabisa, hajafika kaburini bado. Hicho ndio kipigo ambacho anakipata mtu. Tahadhar na jambo la unafiki, kuweza kujitia katika mambo ya Kiislamu, kumbe itikadi yako sivyo ilivyo. Unajia msikitini hapa, unakuja unaswali, pengine unasikiliza darasa hapa, lakini ukifikwa na jambo tu basi unamsahau Mwenyezi Mungu, unakwenda kwa uganga wa kienyeji, unakwenda kuabudia mizimu, irinzi, kitu gani? Unamsahau kabisa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona kwamba yeye ana uwezo wa kukutatulia shida zako, unawaabudia wengine, lakini unakuja hapa unajitia kuabudu, unajitia kusali hakadha. Kilipo utakachokipata baada ya kufa au wakati unakufa, almalaikatu yadribuna wajhaka, malaika kazi watakayochukua watakutandika kwanza kabla kuingia kaburini, na ukifika kaburini bado Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Wanakupiga malaika kwenye uso wako, kwenye mgongo wako, wanakutandika vizuri, halafu baadaye zitoke sanda sasa, zitoke sanda za lame kutoka motoni huko, unavishwa, hujafika kaburini bado. Ukifika kaburini ndo hasemeki mambo kwa hakika. Dhalika, anapata hayo mtu biannahum, kwa sababu wao ittaba'u ma askhata Allah, wamefuata bana binadamu yale mambo yaliyomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kusikia habari kama hizi, haitofikia wakati tena kwa kupatikana Muislamu labda akakae pahala awaangalie wasanii jinsi wanavyodemka uwanjani, asikilize muziki, afuate piga ramli, aingie kwenye mabao, akae pahala acheze karata, ili mradi kwa hakika hutompata kama kweli Muislamu amekubali Uislamu wake, hutompata kwa kusikia habari kama hizi akaingia kwenye klabu ya ulevi akawa analewa sasa, akaingia kwenye klabu ya zinaa akazini, hutompata tena Muislamu akafanya hivyo akisikia habari kama hizi. Kama anakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kama anakubali kwamba iko siku ataulizwa, hatoingia kwenye bahari za makosa. Waliopata kipigo hicho, ittabau, wamefuata kwa hakika ma askhata Allah, yale ambayo yamemkasirisha Mwenyezi Mungu. Tazama ndugu zetu, jamii zetu, vijana wenzetu ambavyo wanafuata mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mnamkera sana. Wakarihu ridwanahu, na wakachukia kumridhisha Mwenyezi Mungu yeye. Tazama binadamu wengi wanavyochukia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Peleka mhadhara pahala, waambie watu bana, umu garini msifungue muziki umu, weka Qur'ani kidogo, angalau watu wapate burudani umu, angalau kichwani zao. Basi watu wanachukia kabisa kabisa, ni Waislamu wao. Hakadha wakarihu ridwanahu, wakachukia radhi za kuweza kumridhisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu alichokifanya ni kuweza kuporomosha matendo yao, asiyakubalie, asiyalipi kitu. Tuangalie kidogo sharha ya neno moja moja kwenye aya tano hizo. Alipozungumza Allahu tabaraka wa taala kwenye aya nambari 24 aliposema afala yatadabbaruna alqur'ana ay yatafakkaruna fihi, hivi watu hawawezi kufikiria wakati wanaposoma Qur'an al-Karim, wasivute fikra ya mambo yaliyotajwa kwenye Qur'an hiyo. Fayarifuna alhaqqa min albatil, wakaweza kuelewa ukweli, wakaweza kujua haki kutokana na batil, wakaweza kufahamu hilo. Am ala qulubin aqfaluha bal ala qulubi lahum, bali hawafahamu watu haki ya Qur'an al-Karim. Qur'an hawaitambui watu. Miaka na miaka anasota darasani haitambui mtu Qur'an al-Karim. Miaka na miaka hivi sasa hapo alipo ana miaka 50 mtu, ana miaka 40, ana miaka 30, Qur'ani haitambui.
Kwa nini? Bal ala qulubi lahum, bali kwenye nyoyo zao aqfaluha, kuna makafuli, fahum la yafhamuna, basi wao hawafahamu kabisa. In tadabbaru, iwapo wataizingatia Qur'an al-Karim hawezi kufahamu, kwa sababu mwenye kuweka ufahamu ni Allahu jalla jalaluhu. Mwenyewe anasema muogopeni Allahu wa yuallimukumullahu, na Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo ili apate kuwafahamisha nyinyi sheria yake. Lakini kama itakuwa huipendi Qur'an al-Karim, basi Mwenyezi Mungu anakunyang'anya ufahamu, hata uweke mazingatio namna gani, utachoka kupiga makelele, lakini ukiondoka pale mna kitu, hakuna mabadiliko yoyote ambayo labda pengine umechukua kutoka kwenye Qur'an al-Karim. Kivazi chako hakina tofauti na kivazi cha kafiri. Binafsi ukaonekanika labda umetembea na Johni, hatojulikana Muislamu ni nani kabisa kabisa. Kuna ndugu zangu walikwenda zao maeneo ya Haja huko, basi ilifikia wakati muda wa sala tayari ushafika, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wakaona sasa hapa sisi ni wageni, tumtafute ambaye kidogo ana mtizamo wa kuulizwa. Basi wakamuona kijana mmoja amevaa suruali kipande na huku manywele timtim kama Bob Marley vile alivyo. Wakaona huyu bila shaka atakuwa sio mtu wa hapa, huyu ni mgeni huyu. Wakamwona mwingine kidogo kidogo amevaa suruali yenye ustaarabu kidogo, basi wakaona huyu ndio kumuuliza. Walipomuuliza akamwambia, kijana akajibu, mimi hapa ni mgeni kabisa kabisa, sio mwenyeji wa hapa, bali yule pale ambaye amemuona amevaa vile ndiyo mwenyeji wa hapa. Hakadha. Mmoja katika wataalamu anasema, zurtu fi biladi lmuslimina, nimetembelea katika miji ya Waislamu, fawajadtuhum, nikawakuta Waislamu wanaishi bighairi islamin, pasina Uislamu, hawana mafunzo ya Uislamu. Wazurtu fi biladi alkufri, na nikatembelea katika miji ya kikafiri, fawajadtu alkafirina, nikawakuta makafiri. Fawajadtuhum, nikakuta biislamin, wana mafunzo ya Kiislamu pasina kuwa wao ni Waislamu. Hakadha. Mmoja katika wanamuziki nakaandika mpaka kitabu, anaeleza, mimi nilikuwa ni mwanamuziki ambaye mkubwa sana, maarufu sana, kwa sababu nyumbani kwetu kwa hakika tulikuwa tuko maskini sana. Mzazi wangu akanitafutia chombo cha kutandikia muziki vizuri, nikawa natembea nikajifundisha namna kuweza kuwavuta watu katika wimbo, nikawa ni bingwa kabisa. Hapo mali zikawa zinanijia kwa wingi, wanawake kwa wingi, nachagua ninaitaka mimi mwenyewe. Hakadha. Ilifikia wakati mimi nikapata ugonjwa kabisa, nikalazwa hospital. Mmoja miongoni mwa masiku najikuta kwenye kitanda, mara mwili sio, mara unakuja ndio pale. Nikavuta mawazo hapa, bila shaka yuko mfanyaji wa haya, naye ni Allahu aloniumba mimi. Hapo ilibidi baada ya kutoka tu mustashifa, ilibidi mimi hapo nikubali kusilimu, lakini nikasema hapa simfati muislamu yoyote, nitatafuta vitabu vya Kiislamu nisome, hasa Uislamu ndo kitu gani, maana sifahamu dini nyingine zaidi ya ukafiri. Nikawa natafuta vitabu vya Kiislamu nasoma mimi, nakuta mafunzo ya Kiislamu, nakuta sifa za Uislamu, nakuta mle sifa za Nabii Muhammad, jinsi ya binadamu anavyotakiwa awe, nakutia mle mafunzo. Basi nikaja nikakubali mimi kusilimu kabisa kabisa, pasina kuwatizama Waislamu. Hakadha nikawa kwa siku nasali swala mbili, nikaendelea na hali hiyo, nikaona hapatoshi, ngoja kwanza nitembelee katika maeneo matukufu. Nikaenda zangu Baitul Maqdis, nikaenda zangu Masjidil Haram pale Makka. Bas Katika ziara zangu za kuhiji nilikuja kumuuliza mmoja katika Waislamu, hivi kwa siku mtu anatakiwa kuswali sala ngapi? Akanijibu natakiwa kusali swala 5 kwa siku. Alimradi nikaendelea hivyo na kusoma vitabu vya Kiislamu mpaka sasa akawa yeye ni shekhi kabisa, wala huwezi kuamini. Akahifadhi Qur'ani al-Karim, akaacha yote aliyonayo katika maovu. Hakadha basi, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Sababu ya kuwa mtu hapewi ufahamu wa kuweza tangu alipokuwa mtoto mpaka sasa hivi pengine ana miaka 20 50, Qur'an haijui na mambo. Sasa mpishe mtu kusalisha hapa, hapo ndo utayaona ya kupwa na ya kujaa. Utatamani uondoke katika sala kabisa kabisa kutokana na Qur'an inavyosoma vibaya, inavyoharibiwa. Tayib, anaondoa Mwenyezi Mungu ufahamu. In tadabbaru, hata kama aseme wakitaka mtu pahala aizingatie aumize kichwa, haikai, kwa sababu bado hujamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim ay raja'u kafirina, walirudi walirejea kwenye ukafiri, wakawa ni makafiri, binifaqihim, kwa sababu ya unafiki walionao, hawakumkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, walimdanganya. Min ba'di ma tabayyana lahum alhuda, ay ba'da ma tabayyana lahum, walirudi katika ukafiri baada ya kubainikiwa wao, baada ya kubainikiwa wao sidqur rasul, baada ya kubainikiwa na ukweli wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walipombaini kwamba huyu ni mtume wa kweli, wakarudi katika ukafiri. Sasa walidhani labda pengine anaweza kwenda mtume huyo kwa matakwa yao wanavyotaka wao. Wasihatu dinihi, na baada ya kupata ukweli na kusihi kwa dini yake Muhammad aliyokuja nayo, bilhujaji walbarahin, kwa hoja na burhani za wazi, wao hapo sasa wakarudi katika ukafiri, wakatoka katika Uislamu. Ila ukiwaona utaona kama ni Waislamu, lakini katika zao haziko kabisa kwenye Uislamu. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, ay zayyana lahum ash-shaytanu nifaqahum, shetani amewapambia unafiki wao, wa amla lahum, na akawapuruzia muda akawapa matumaini, wa a'addahum, na akawaahidi bituli al-umri, kwamba wao watapata umri mrefu kabisa, kwa hiyo waendelee na maovu walionayo. Wamannahum, na akawapa matumaini hayo marefu kabisa. Dhalika biannahum qalu lilladhina karihu, ay dhalika alidlalu, sababu ya kupotea hao. Sababu gani? Bisababi qawlihim, sababu iliyosababisha wao wapotee, Mwenyezi Mungu akawazamisha katika upotevu zaidi kwa sababu ya tamko lao, lilladhina karihu, kuambia wale ambao wamechukia, ma anzala Allahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha, wa humul mushrikuna, walizungumza na washirikina hao bwana makafiri. Wakamwambiaje? Sanuti'ukum fi ba'd al-amri, ay bi anna, kwamba sisi nataawanu ma'akum, tutasaidiana pamoja na nyinyi. Haya mambo wenyewe kikao cha siri wamekaa na washirikina, wamekaa na makafiri wanafiki. Baadhi ya wakati wanakwenda kusikiliza mawaidha kwa mtume kama tulivyopita nyuma, wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indik qalu madha qala anifa. Ndio hama bwana, wanakuja baadhi ya wakati kusikiliza habari kwa kwa Muhammad, mpaka wanapotoka husema ndo kasema nini yule fulani. Basi hawa walikaa pahala wakasema kuambia washirikina, bi annana, Ya kwamba sisi nataawanu maakum, tutasaidiana pamoja na nyinyi, ala adawati rasul, juu ya kumpiga vita na kumfanyia uadui mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huku wanakwenda baadhi ya wakati kusikiliza habari kwake. Jamani, changieni hapa, kuna hichi na hichi. Nabii Muhammad anahisi kwamba kuna grupu la mkubali, kumbe wengine sio. Na hivi ndivyo ilivyo hata katika msikiti, katika madrasa wanatokea watu wa namna kama hiyo. Katika msikiti wote wale, msikiti wote ule, basi wanapatikana watu wa namna kama hiyo. Si kwamba japo lote ila anaposoma adhana laingia msikitini na kusali ukasema kwamba hawa wanamkubali sana Mwenyezi Mungu wao. Hapana. Nataawanu maakum, wanasema tasaidiana pamoja na nyinyi makafiri, ala adawati rasuli, juu ya kumpiga vita, kumfanyia wadui mtume, wa bitathbiti almu'minina, na kuwatia uzito waumini, ala jihadi, kwamba wasende katika jihadi. Tawatia uzito, tawatia maneno ya kuwavunja moyo. Wa kana dhalika, na jambo hili kwa hakika lilikuwa sirran minhum, hicho ni kikao cha siri. Wamekaa wanafiki na washirikina na makafiri, wanapanga mipango hiyo ya kwamba tutasaidiana nyinyi hapa mpaka Muhammad tumuondoe hapa, tumzidi kwa nguvu hapa, na tutawazuia hawa ambao wanamsapoti katika umini, tutawatia uvivu hawa. Wakija kwamba anataka msaada kwetu, tutawazuia, hatutowapa msaada huo. Basi la jaharatan, si mambo hayo yanapangwa siri, sio dhahiri kabisa kabisa. Fa adhharahu Allahu lirasulihi, lakin Mwenyezi Mungu alladhi a'lamu bi'adaikum, ambaye anawajua maadui zenu, atla'ahu ar-rasul, jambo hilo akamuonyesha mtume wake. Yadribuna wujuhahum adbarahum ay bimaqami' min hadidi, hawa watakuwa wanapigwa manyundo ya chuma kabisa kabisa. Yadribuna wujuhahum, malaika watakuwa wanapiga watu hawa wanafiki na washirikina wakati wanakufa, hawajafika kaburini bado. Ile mtu anakufa yuko kitandani, unauguza kabisa kabisa, na pengine pale Suratul Fatiha isomwe pale, pengine Yasini isomwe pale kwa ajili ya kukumbusha tauhidi, lakini si yeye anakula viboko, anapigwa na malaika kabisa kabisa na nyundo. Malaika amekamata nyundo anamtandika kwenye uso wake. Wa dhuhurihim wa dhuhurahum, na anapiga kabisa kwenye migongo yao watu wanafiki. Hii ndio adabu yao wakati wa kutolewa roho. Kwa habari kama hizi, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum, haijafika muda kwa wale ambao walioamini kunyenyekea nyoyo zao lidhikrillahi, kwa kule kutajwa Mwenyezi Mungu. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, wala wasiu kama wale ambao wamepewa kitabu huko nyuma. Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Vitu kama hivi kwa hakika mtu anatakiwa asisimke kabisa kabisa, asije kuwa na chembe ya unafiki wakati wa kutolewa roho akapata kipigo kama hichi ambacho wanapigwa hawa wanafiki na makafiri au washirikina wakati wa kufa. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah, dhalika ay at-tawaffi, kufishwa kwa namna kama hiyo. At-tawaffi ala hadhihi al-hala, mtu kuondolewa duniani, kutolewa roho kwake kwa namna kama hii, huku anapigwa. Almadhkura, hali ambayo imetajwa, min ad-darbi ala alwujuhi, katika kupigwa mtu usoni, huku ana uchungu wa kufa, ana maumivu ya kufa, lakini bado malaika na wao wanamtandika kabisa kwenye uso wake. Kwa hivyo ana maumivu mara mbili, ana maumivu ya kutoka roho, lakini ana maumivu ya kutandikwa mtu kwenye uso wake, kipigo kama hichi, wadhuhur, na kupigwa kwenye mgongo wake mtu, kipigo kama hichi anakipata bisababi ittibaihim, kwa sababu ya kufuata kwao watu hawa. Ma askhata Allah, yale yanayomkasirisha Allahu tabaraka wa taala, mina shirki, katika mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wao ndo waliokubali kuwafuata. Utamkuta Muislamu kabisa kabisa hapo alipo ana bangili la shaba, analitegemea kwamba hili linamuondolea hasadi, linamuondolea nuksi, linamuondolea kijicho, linamtafutia, linampa sababu ya kupata riski, au pengine ana pete ya bluu na rangi ya ramazau ameweka kwenye mkono wake, anaitakidi kwamba hizi tajlibu lahu almanfaa, zinamletea manfaa fulani, watadfa'u anhu ad-darara, na zinamuondolea madhara. Basi akiwa na itikadi kama hiyo, mtu ndo amekwenda na maji, atakumbana wakati wa kufa na kizaazaa cha kipigo kama hichi ambacho wanapigwa wale ambao wanafiki na washirikina ambao ittabau ma asqata Allah, walifuata yale ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Nini? Mina shirki, jambo la ushirikina kwanza, wal maasi, na mambo ya maasi. Hawa ndiyo aliyofuata. Basi wakati mtu anatoka roho pale, ama kwa hakika anapata kipigo cha hali ya juu. Wakarihu ridwanahu, ay wakachukia ma yuridhihi taala, yale mambo ambayo yanamridhisha Allahu min at-tauhidi, katika kumpekesha Mwenyezi Mungu. Walichukia sana mtu ile kusema kwamba mimi hapa siendi kwa tatizo lilonifika hili, siendi kwa mganga yoyote, ila nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitamuomba Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Basi ile mtu anachukia, basi tena anakwambia sasa utajijua mwenyewe. Kila kitu wewe tauhidi tauhidi. Wakati mwingine uende watu wanafanya ushirikina huko, watu wanazika mizizi kwenye maduka yao, watu wanafanya ushirikina halafu wamekaa tu, na huku wanaitakidi kwamba tena anambizana hasa Yasini kinga, lakini na mbio uwe nazo. Huo ni msemo uliokuwa mbaya sana. Maana yake nini? Maana yake umtegemee Mwenyezi Mungu na muomba yeye, lakini na pembeni uwe na kitu fulani hivi. Allah peke yake maana yake hatoshi. Hii ni itikadi ya wengi katika binadamu ambao hususan ni wanafiki wasiomkubali Mwenyezi Mungu vizuri. Basi ma yuridhihi taala, walichukia kabisa yale ambayo anamridhisha Allah min at-tauhidi, katika jambo la tauhidi, wa al-amali salihi, na matendo yaliyokuwa mazuri. Fa ahbata a'malahum, ay abtalaha, Mwenyezi Mungu matendo ya watu wa namna kama hii, washirikina na wanafiki, ameyaporomosha, ameyabatilisha. Falam yahsilu minha, hawakupata kabisa katika matendo hayo, ala thawabin hasan, malipo yaliyokuwa mazuri baada ya kuondoka duniani. Wal maana alayati, na maana kiujumla, ma zala asiyaqu, hajaacha marejeo ya aya hizo au sura hiyo, fi ta'dibi almunafiqina, bado inaelezea katika kuwafundisha adabu wale ambao wanafiki wenye sifa ya ubabaishaji kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Biaibihim, kwa aibu yao walionayo, wal inkari alaihim, na kuweza kuanza kuwafedhehesha na kupinga juu yao, watahdidihim, na kuwatisha wanafiki hao, la'allahum yarji'una, labda huenda wakarudi. Idh haluhum kahali almushrikina, kwa sababu hali yao ni sawa sawa na hali ya washirikina. Mnafiki bana, ibada zake ni sawa sawa na mtu ambaye mshirikina, halipi kitu. Hata kama hatapauka masauti kabisa kabisa, kae mbele usalishe watu hapa, lakini halipi, kwa maana halipi kabisa. Na hao wako wengi sana, hususan katika maeneo mashamba, utamkuta imamu mshirikina kabisa kabisa, mwanga kabisa, mchawi hakadha, munafiki. Ingawa hapa wameguswa hususan pale Maka, lakini hili jambo kwa hakika linagusa watu wote. Faqala ta'ala, akasema Allahu, afala yatadabbaruna alquran. Ameweka alama hii ya kushangaa kabisa, kustaajabu, harfu ya kuulizia kutokana sui amalihim bilqurani alkarim, kutokana na ubaya wa matendo yao kuifanyia Qurani iliyotukufu.
Wa iradihim, na kudharau kwao Qur'ani hiyo, na kudharau kwao wanafiki hao na washirikina, an samaihi, kuto kuisikiliza Qur'ani hiyo. Bal ala qulubihim, bal kwenye nyoyo zao, aqfalun, kuna makafuli. Anaelezea Mola wetu anasema, afala tadabbaruna alqur'ana, anauliza ma lahum, wana nini watu hawa, wana nini wanafiki, wana nini binadamu? Aghafilu, hivyo wameghafilika kiasi hichi. Falam yatadabbaru alqur'ana, hawakuizingatia kabisa kabisa Qur'ani alkarim. Ila akitoka tu mtu msikitini, basi amtambui tena Mwenyezi Mungu. Hapo anamwangalia msanii anaenda vipi katika muziki, anaangalia watu waovu kabisa kabisa kwenye nyumba yake ndio amejaa kabisa kabisa, anawasikiliza hao, ili mradi Qur'ani Mwenyezi Mungu haisikilizwi, haitambuliki. Ai falam yatafakkaru fi, watu wanaposikiliza Qur'ani hawakufikiria kabisa yaliyomo. Fayarifu alhaqa min albatili walhuda, wakaweza kujua haki na katika batil na uongofu, min ad-dalali, kutokana na upotevu, wakaweza kujua kwamba uongofu ni huu ambao umepukana na kabisa na upotevu. Lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani nazala libayani dhalika, Qur'ani kwa hakika imeteremka kwa ajili ya kuja kubainisha upotevu na uongofu, na Qur'ani imekuja kubainisha haki na batil, ndiyo kazi yake Qur'ani al-Karim. Am ala qulubin aqfaluha, ay bal ala qulubin lahum, bal kwenye nyoyo za watu hawa aqfaluha, kuna makufuli, ndiyo Qur'ani haipenyi kwenye moyo wa mtu kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anaizuia, haipenyi kabisa. Ndio maana unamkuta mtu habadiliki kabisa kabisa, yuko hivyo hivyo, hajulikani kwamba yeye labda pengine ni Muislamu au sio Muislamu, yupo yupo tu, hakuna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba yeye labda ni muwahidun billahi, hakuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba yeye ni mu'min. Hana tofauti kabisa kabisa, umbile lake alivyo, kidevu chake kilivyo, nguo zake anazovaa, hana tofauti na Joni. Ai aqfala Allahu, Mwenyezi Mungu amepiga makufuli, ametia makufuli ala qulubihim, kwenye nyoyo zao. Fala yaqiluna ma anzala Allah, hawafahamu kabisa yale ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi, kwenye kitabu chake, min almawaidhi, katika mawaidha mbalimbali, walibar, na mazingatio, walhujaji, na hoja za wazi, waladillati, na dalili za wazi, walbarahin, na burhani za wazi, hatta yakuna Allahu huwa alladhi, mpaka awe yeye Allahu ndi ambaye yaftahu tilka alaqfala, anafungua Mwenyezi Mungu hayo makufuli. Mpaka umkubali Mwenyezi Mungu ndiyo atafungua kufuli alilolifunga kwenye moyo wako. Hapo sasa ndo utakuwa likileta jambo lolote la sheria uko tayari kulipokea mja. Ikiwa utaletewa mawaidha utakuwa tayari kuyapokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa alladhi yaftahu, ndiye ambaye anafungua tilka alaqfala, hayo makufuli ambayo kayafunga katika baadhi ya nyoyo za binadamu. Unapokuwa munafik, unapokuwa mshirikina, basi utakubali kabisa kabisa kukichukua kitabu cha Qur'an al-Karim ukenda ukakimimini ya mkojo kabisa, utakuwa tayari hivyo. Utakuwa tayari kukichukua kitabu cha Mwenyezi Mungu ukakisukumiza jaani kabisa, jaani kwenye kitakataka, utakuwa tayari kufanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashafunga kufuli kwenye moyo wako, kalipiga loki. Na ukisema kwamba utubie, umkubali Mwenyezi Mungu, naam, yaftahu, anafungua Mwenyezi Mungu huyo tilka al-aqfala, hayo makufuli. Fallahu ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye aliye mtukufu, yakfulu, Yaghfilu, anatia makufuli nyoyo za watu, wayaftahu, na anazifungua. Ikafikia wakati mtu akasema kwamba maovu basi, unafiki basi, ushirikina basi, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kuzifungua kufuli hizo. Unakuwa tayari huyo unalemaa katika mambo ya ibada, unatenda ulimi wako kutaja mambo ya mipira, wasanii, ulimi wako utakuwa tayari kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi, jioni, unapotaka kulala, lazima kubali, lazima umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipita mchana kucha, basi ukubali kabisa ulimi wako, masaa mangapi yamepita mimi sijamtaja Mwenyezi Mungu, hukubali, lazima unamtaja. Wayaftahu, na Mwenyezi Mungu anazifungua nyoyo hizo, hasba sunani lahu, kwa mujibu, kwa mnasaba wa mwenendo wake Mwenyezi Mungu uko hivyo. Fi dhalika, katika jambo hilo, waqad dhakarna hadha marati, Sheikh anasema na haya mambo kwa hakika tumetaja mara kwa mara, mara nyingi, fi bayani lhidayati wadalal, katika kubainishiwa mtu uongofu, ila kuelekezwa kwamba wewe pita hapa na Mola wake, na kukatazwa kwamba usipite huku katika njia ya upotevu. Haya kwa hakika tumekusha kubainisha ile Mwenyezi Mungu kukuelekeza katika mambo ya kheri ni kwamba moyo wako umekubali, na ukiona kwamba unazama kwenye maovu, ukitangaziwa kwamba kutakuwa mpira pahala fulani, ukawa ndo wa kwanza, hata kama kutakuwa na kiingilio cha bei gani utakuwa tayari, basi huyo Mwenyezi Mungu anakukataa kabisa. Hakadha innal ladhina irtaddu ala adbarihim ay raja'u ila al-kufri, hakika wale ambao wametoka katika Uislamu kwa nyoo zao wakenda katika ukafiri, biqulubihim, kwa nyoo zao, duna alsinatihim, pasina kutamka kwa ulimi. Kwa ulimi unaona kwamba ni Waislamu kabisa kwa ndimi zao, lakini nyoo zao zimekwenda katika ukafiri. Wa humul munafiquna, na wao ni wanafiki. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya wao kubainikiwa kwamba una uongofu, nao ni kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usahihi wa dini alokuja nayo. Basi hawa watu kwa hakika shetani amewapambia. Leo ukijiona kwamba wewe fikra zako zote ukitoka msikitini tu, leo tutawashinda nyinyi, leo tutafunga nyinyi, hapa jua kwamba shetani anakupeleka katika upotevu. Humkumbuki Allah, unamkumbuka Simba na Yanga, kitu gani, wasanii, msanii fulani bwana, kwa mara hii amelipa kiasi fulani, na nyimbo aliyotoa mpya kabisa mimi siipata bado, naitafuta, lazima niipate mimi, hakadha. Basi jua kwamba ashaitanu, watu hawa shetani sawala lahum, amewapambia huko, amewafurahisha, amewaburudisha kabisa kabisa, ameyapamba mambo yao kawapeleka huko. Wa amla lahum, na akawapa matumaini, akawapa kwamba muda huko, na Mwenyezi Mungu anawatupa kabisa kabisa, na anafunga kabisa, anazifunga nyoyo zao kuzifunga makufuli wasitambue haki. Inafikia wakati Mwenyezi Mungu anakukataa, hakutaki. Hata kama unaingia msikitini unaswali, hata kama unafunga, lakini hufikia wakati Mwenyezi Mungu anakufunga, hakukubali, anakukataa kabisa. Tuwache hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.